Though I know that you are all filled with more anxiety and worry.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Tunakuletea mwendelezo wa taarifa ambayo imetoka kule nchini Malawi baada ya ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi Chilima kutoweka katika rada za nchi hiyo.
I beg your pardon. Has about you.
Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera ameweza kulihutubia taifa usiku wa kuamkia leo.
At 7:05 a.m. this morning,
Katika taarifa yake Rais Dr.
Malawi Defense Force aircraft number MAF 43 left Mzuzu Airfield and landed at International Airport at 7:48 a.m.
Lazarus Chakwera ameeleza kwamba ndege hiyo ilikuwa ikitoka katika mji mkuu wa Lilongwe kuelekea katika mji wa Mzuzu, lakini ilipofika maeneo ya Mzuzu hali ya hewa ilishindikana kuiwezesha ndege hiyo kuweza kutua eneo hilo.
Honorable Vice President
Kwa hiyo iliwalazimu kuigeuza ndege hiyo kurejea katika mji mkuu wa Malawi kwa maana ya Lilongwe, lakini baada ya hapo ndipo ndege hiyo ilipotoweka katika rada na mawasiliano.
did the funeral of Attorney General and Minister of Justice, late Honorable Ralph Kasambara.
Hivyo Rais wa Malawi Dr.
Then at 9:17 a.m., aircraft departed Kamuzu International Airport.
Lazarus Chakwera amesema kwamba ameliamuru jeshi la ulinzi la Malawi MDF, Malawi Defense Forces, kuhakikisha kwamba wanaendelea na utafutaji ili kuhakikisha kwamba ndege hiyo inapatikana.
The Vice President and nine other individuals aboard, including Mr. Lucas Kapeni, Mr.
Lakini vile vile amesema kwamba katika taarifa yake aliyoweza kuitoa kwa umma, Rais Chakwera alisema kwamba vile vile amewasiliana na nchi jirani na washirika wa maendeleo ikiwa ni pamoja na serikali za Marekani, Uingereza, Norway na Israeli kwa ajili ya msaada ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia maalum ili kuimarisha kazi ya utafutaji na uokoaji.
Chisomo Chinyama, Gloria Mtukule, Shanil Dzimbiri, Mr. Dan Kanyemba, Mr. Abdul Lapukeni, as well as Colonel Lucas Ndlovu, Major Selemani and Major Aidin were the MDF officers operating the aircraft.
Pia ametoa wito kwa taifa la Malawi watu wote kuungana katika kuombea watu wote waliopanda ndege hiyo.
However, upon arrival in Mzuzu, the craft was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather.
Wengine waliokuwa kwenye ndege hiyo ameweza kuwataja ni kuwa ni pamoja na Lucas Kapteni, Kisomo Chimaneni, Gloria Mtukule, Shanil Dzimbiri, Dani Kanyemba, Abduli Lapukeni, Kanali Sampola, Meja Suleimani na Meja Aidini.
And the aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. The MDF commander contacted me
Ameweza kuwataja watu hao ambao walikuwa katika msafara wa makamu wa rais wa Malawi Chilima katika safari hiyo ya ndege kutoka Lilongwe kuelekea Mzuzu hapo jana.
and I ordered him to vet the search and rescue operation and to give me a report within 4 hours. That report was given to me at 2 p.m.
Lakini vile vile rais wa Malawi Dr.
And by that time, it had been established even from telecommunication towers in the area that the plane was located somewhere within a range of 5 miles, which has since become an area of
Lazarus Chakwera ameliamuru jeshi la Malawi kutoa taarifa kwa umma, taarifa za mara kwa mara kuhusu shughuli ya utafutaji na uokoaji wa ndege hiyo. Lakini vile vile ameeleza kwamba kuna taarifa zilitoka kwenye vyanzo vingine zikidai kwamba zoezi la utafutaji wa ndege hiyo kwa maana ya jeshi la Malawi limesitishwa.
for the MDF search and rescue operation.
Amesema taarifa hiyo ni ya uongo, lakini amesema kwamba zoezi la utafutaji wa ndege hiyo linaendelea na lazima likamilike, huku akieleza zaidi kwamba jeshi la Malawi lina wajibu kuhakikisha kwamba ndege hiyo inapatikana.
I know that some media outlets have reported that the search and rescue operation has been suspended, but this is false. MDF soldiers are still on the ground carrying out the search, and I have given strict orders that the operation should continue until the plane is found.
Lakini vile vile ameomba watu wote wa Malawi kuomba kwa Mungu juu ya watu hao ambao wamepatikana na madhara katika ndege hiyo ili kwamba wawe salama. Juu ya kupotea kwa ndege hii na watu wote ambao waliambatana na makamu wa rais katika safari hiyo ya ndege kutoka Lilongwe kuelekea Mzuzu.
I have also directed the MDF officials who are overseeing the operation to give me
Lakini vile vile amesema kwamba anaamini Mungu yuko pamoja na wao, kwa maana yuko pamoja na nchi ya Malawi, huku akisisitiza kwamba jeshi la Malawi litoe taarifa za mara kwa mara kuhusiana na zoezi zima la uokoaji.
deadline updates on how the operation is going so that we can all be informed about the progress and the status of what happened to our loved ones, our colleagues, and our family members.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni taarifa hiyo ambayo imetolewa na Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera kuhusiana na ajali ya ndege ambayo imetoweka kule nchini Malawi hapo jana, ambayo ilimbeba makamu wa rais Chilima akitokea mji mkuu wa Malawi kwa maana ya Lilongwe kuelekea Mzuzu ambako alikuwa akiwakilisha serikali katika mazishi ya moja ya kiongozi nchini humo.
I know that this is a heartbreaking situation. I know that we are all filled with concern, anguish and concern. But I can reassure you that I am sparing no available resource to find that plane. And I am hopeful every
Lakini taarifa hii ya Rais Dr. Lazarus Chakwera imeeleza kwa upana na kwa undani kwamba zoezi zima la utafutaji wa ndege hiyo unaendelea, huku akiwa ameziomba au akitoa taarifa katika nchi jirani kwa maana nchi ambazo zinaizunguka Malawi, lakini vile vile akiwa ametoa taarifa ya msaada kutoka katika nchi washirika wa maendeleo, akiwa ameshatoa taarifa katika serikali za Marekani, Uingereza, Norway na Israeli kwa ajili ya msaada ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia maalum ili kuimarisha kazi ya utafutaji na uokoaji.
that we will find survivors. We have already contact with our neighboring as well as development partners, including the USA, the British government, and the Israeli government, who have all offered support in different forms, including the use of specialized technology to enhance our capacity to find the plane sooner. And I most
Katika kuhakikisha kwamba ndege hiyo inapatikana nchini humo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe sana wewe ambaye bado huja subscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media, ni kuombe sana ujiunge nasi kwa kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali na taarifa zingine ziweze kukufikia moja kwa moja. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.
I assure you that God is with us.